Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa salawatullahi wa salamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillahi ta'ala, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na uwezo wake, ametujalia kwa miongoni mwa wale ambao wenye kuitumikia neema ya uhai, neema ambayo wachache miongoni mwetu ndio ambao tunaitumia, na wengi katika sisi wako ni wenye kutangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo biidhnillah, Allah akipenda, ningependa tupate mafunzo kidogo kupitia kisa cha sahaba miongoni mwa sahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakachokielezea kisa hiki kitahusiana na ndoa, kwa sababu wengi katika wazazi leo hii tumekuwa ni wabaguzi katika kuchagua waume wa kuwaozesha mabinti. Kuna ambao wanahisi mabinti zao watapata maisha furaha wakipata watu wenye uwezo, wenye kumiliki makampuni, kumiliki magodauni, kumiliki mali mbalimbali walizoruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini tunasahau pia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sisi kwamba tuwaozeshe binti zetu watu ambao wanaomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukimwozesha tu mtu yoyote kwa kuwa umependa uwezo wake, umependa mali yake, manake wewe umeshakata ukoo wako, umeshaharibu ukoo yako. Ndoa ni kama mzizi, manake huambukiza. Mtume anasema man zawwaja karimatahu min fasikin, mwenye kuozesha binti yake kwa mtu fasiki asimjue Mwenyezi Mungu, sababu tu ana mali ana cheo, basi fakad qata rahimaha, ameshaukata ukoo wake. Kwa hiyo wewe mzee wa Kiislamu, angalia ni nani ambaye unamuozesha. Sayyidina Julaybib radhiyallahu anhu ndiye ambaye atachukua muda katika taimu hii fupi, na ni sahaba katika masahaba Mtume ambao alikuwa hana mali, hakuwa na uwezo wote, na Mwenyezi Mungu alimtahini kwa kumpa ubaya wa sura. Kila mmoja katika ulimwengu anapenda kuwa na sura nzuri, lakini haikuwa hivyo kwa Sayyidina Julaybib radhiyallahu anhu. Mungu alimpa mtihani wa sura, lakini inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mungu haangalii sura zenu, wala ila ajsadikum, wala Allah haangalii miili yenu mizuri kiasi gani, walakin yanzuru a'malikum wa qulubikum. Anachoangalia Allah ni amali ya mtu pamoja na nyoyo. Kuna imani, kuna kufuru. Pamoja na hayo, Sayyidina Julaybib kwamba hakuwa mzuri wa sura, lakini alikuwa mzuri wa imani, kwa sababu Allah alimruzuku mapenzi yake na mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Na Mtume anasema thalathun, mambo matatu, man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mwenye kuwa nayo mambo hayo manake amepata utamu wa iman, ameonja utamu wa iman. Mtume akasema an yakuna Allaha, la kwanza awe Allah, wa rasulahu, na mtume wake, ahabba ilaihi mimma siwahuma, wawili hawa wanapendeza zaidi katika moyo wake kuliko kitu chochote. Na hivi ndivyo ambavyo alivyojaliwa Sayyidina Julaybib radhiyallahu anhu. Kwa hiyo alikuwa ni maskini mwenye sura mbaya, alikuwa hana pa kukaa, hana jamaa. Makazi yake makubwa alikuwa ni msikiti wa Bwana Mtume, Masjid Nabawia, maana akilala msikitini. Jamaa zake wakubwa walikuwa ni ahli sufa, swahaba mafukara wasio na kitu, ambao kula yao kubwa wakitegemea kwamba Mtume aletewe chakula na wageni aletewe vitu, ikisha Mtume achukue vyakula vile awapeleke wao msikitini, wale waishi. Ndio jamaa zake. Sasa nje tuangalie ilikuwaje ndoa yake. Moja katika siku Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na Julaybib radhiyallahu anhu. Mtume akamuuliza Julaybib, ya Julaybib, ewe Julaybib, ala tatazawaj, hivi huoi? Mbona nikikuangalia ushafikia muda ambao wewe unastahili kuwa na mwenzako? Mbona nikikuangalia ushafikia muda ambao unastahili kuwa na mke na familia? Ala tatazawaj, huoi? Akamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, waman yuzawijuni, nani atakayeniwezesha mimi binti yake?
Rasulullah, unanijua mimi, ana shabun fakirun, ni kijana fukara, la nafakata indi wala sadaka, sina mahari wala chakula cha kumlisha mtoto wa watu, nani ataniwezesha Rasulullah? Mtume anamwambia ana abtaghi laka zawjatan saliha, hiyo sio sababu Julaybib ya kukufanya wewe usioe. Kama mke mimi nitakutafutia tena aliye mwema. Wallahu ta'ala huwa alladhi yughnikuma min fadli. Kuhusiana na ufakiri na umaskini, Allah peke yake ndiye atakayefadhilisha na kuwatajirisha kwa uwezo wake. Basi Mtume akachukua ahadi kwamba atamtafutia kijana wake au sahaba wake Julaybib mke aliye mwema. Akatoka kwenda kwa bwana mmoja katika mabwana wa Ansar. Alipofika anamwambia, ya fulanun, ewe fulani, zawijni binataka fulana, niozeshe binti yako fulani yule. Yule bwana akashangaa, ya Rasulullah, unasemaje? Anaambia zawijni binataka fulana, niozeshe binti yako fulani. Mtume alimtaja jina. Yule bwana kusikia hivyo akasema, naam wa ni'mata aini, nimekubali ya Rasulullah, na furaha burudisho la macho yangu. Unataka kuwa mkwe wangu? Akrim bika min sihri ya Rasulullah, utukufu ulioje wa kuwa mkwe wewe, nimekukubalia. Harusi lini? Mtume anambia hapana, inni lastu uriduha li nafsi, simtaki mimi. Yule bwana kusikia hivyo furaha yote ikapotea. Mtume hamtakia, anamtakia nani? Pengine alijua ni Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, maswahaba wakubwa, lakini ambapo hapana, li Julaybib, namtakia Julaybib. Yule bwana kusikia Julaybib pale pale akabadilika, furaha yote ikapotea. Akamwambia, andhirini ya Rasulullah, nipe muda kwanza kidogo, hata astashira ummaha, mpaka nishauriane na mama yake. Ma ana la uridu an aqtau min amri min duniha, siwezi kukatisha mambo vivi ya Rasulullah pasi na mke wangu, lazima nishauriane naye kwa sababu ni mzazi mwenzangu. Mtume kasema sawa, kuna shida. Yule bwana katoka pale akiwa na huzuni, kumbe mtume hamtaki yeye, kaja kumposea Julaybib. Akawa anatoka nenda kwa mkewe kwa ajili ya kumfikishia habari hii, lakini iko njiani anafikiria, anajua fika, ana elimu ya yakini kwamba mke wangu nikimwambia kwamba mtume Julaybib ndiye ambaye amekuja kumposea, basi hatokubali. Anafika kamchukulia mkewe siasa ile ile aliyochukuliwa na mtume, anaambia ya umma fulana, ewe mama yake fulani, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yakhtub ibnataki, mtume kaja, yupo amekuja kumposa binti yako. Yule mama kusikia hivyo naye akafurahi na kurukaruka. Mtume Mwenyezi Mungu, ibnati anamtaka binti yangu mimi. Anaambia ndio. Basi akafurahi. Alipokuwa anafurahi na kujitapa kwamba mtume ndo mkwe wangu, hakuna mkwe bora kama yeye, yule bwana anamwambia sikiliza, walakinahu la yuriduha li nafsi, yeye lakini amekuja kuposa, lakini hamtaki yeye mtume, kuna mtu kaja kumposea. Mama ika katika furaha na yeye. Baada hapo yule bwana akaulizwa na mkewe, kwa hiyo liman turiduha idhan, unamkusudia nani ambaye mtume amekuja kumposea? Akaambia Julaybib. Julaybib, huyu Julaybib ndio mjua mimi? Anaambia ndio huyo huyo. Anasema la amrullah wallahi la uzawijuha li Julaybib, ikiwa ni Julaybib mimi siwezi kumwozesha binti yangu, huyu ndio mjua mimi mbaya wa sura? Hapana. Basi kukawa na hiwari baina ya baba na mama. Baba anamrai mkewe akubali matakwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mama yuko kata kata, anasema hapana, mimi siwezi nikamkubalia. Hasa namwambia ikiwa hutaki wewe, ni mtume Mwenyezi Mungu aliyekuja kuposa, hutaki kumkubalia posa yake, sasa madha aqulu li rasulillah, nikamjibu nini mtume? Yule mama akasema kullahu ma tasha, ukamjibu mtume utakavyomjibu, lakini mimi sikubali posa kwa Julaybib. Yule bwana akashangaa, wewe unasema hivyo? Mtume wa Mwenyezi Mungu nimekwambia kullahu ma tasha, kamjibu utakavyo. Basi kukawa na mjadala baina baba na mama. Huyu anamlainisha mkewe akubali, huyu yuko anasema hapana, sikubali ikiwa ni Julaybib. Insha Allah tukutane katika sehemu ya pili katika silsila hii kujua nini kilitokea, na je, Saidina Julaybib atapata kuozesha binti huyu ama atakataliwa? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.